Karibu mwanamichezo kupitia Galaxi Media, sehemu pekee ambapo nakwenda kupata tondoti ya kinifu wa taarifa za kimichezo. Nahodha wako ni mimi Rama Handan Finance mjini sina shamba, nikiwa na mwanachama na shabiki pia kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi Simba na mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable. Wakili Msomi, uko vizuri?
Eh bwana, niko poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Unyama ni mwingi.
Ah, unyama ni mwingi na utulivu umezingatiwa.
Au sio? Bana, sawa, tuanzie hapa. Steve Barker amekuja kama kocha mkuu katika viunga vya Simba Sports, lakini baadhi ya mashabiki wenzio wakiwa wakizungumza kwamba bora angekuja na wenzio wa kumsaidia kulipo uwepo pale wa Suleiman Matola kila siku kama kocha msaidizi.
Hao wenzangu
Wanachama wenzio
wanazungumza kwamba bora angekuja na wasaidizi wake wote.
Yani aje akiwa full package, huenda ndo ingepatikana cream nzuri.
Waje wageni tupu. Hakuna wa kumwelekeza mwenzie njia hii tunatoka.
Kama timu zingine tu.
Timu zingine wakati zinaanza msimu, Azam wakati wanaanza msimu au wapo katikati ya msimu.
Azam pale
Kwa sababu unapozungumza kwamba aje full package, maana yake unaenda kuanza season mpya, sio hapa katikati.
vyovyote tu.
Unajipenda kwamba hapa mimi ni ushauri uongozi kwamba Matola atupishe huyu bwana aje na benchi lake fulu la ufundi wajiongoze wenyewe, kwamba tuko serious kweli. Nani atatuambia hapa pabaya hapa pazuri?
Sasa watu pengine wanatoa doubt kwamba huenda yeye kuwepo pale muda mrefu bado kuna kitu kinamisi, bora angekaa pembeni kidogo awapishe.
Kwanza hakuna anayekubalika na watu wote, hilo halipo, hilo halipo.
Kwamba kauli za mwenyekiti wenu mmezichukua wanachama.
Hakuna anayekubalika na watu wote. Hata ndani ya familia ukiwa na watoto 10, kuna mwingine atahisi humpendi,
Atahisi au humpendi kweli?
atahisi humpendi, sijui umeelewa. Kuna baba anayechukia mtoto wake, labda ajue kwamba hili toto sio langu, ila nimeletewa, umeelewa.
Hakuna.
Lakini kiuhalisia yupo atakayehisi mbona mimi sifanyiwi kama anavyofanyiwa mwenzangu. Kila zama zina wakati wake. Kama ukiona wewe ufanyiwi, aiza wakati wako bado, au umeshafanyiwa, saizi ni zamu ya mwenzako. Sasa tunaposema kwamba yeye anabaki, wanakuja, wanaondoka, wanakuja, bado utafika muda ataondoka.
Wewe unaona ni sahihi kuendelea kusalia pale?
Suleiman Matola, uongozi ndio ulomleta na uongozi ndio utakayemuondoa.
Wewe wakili msomi.
Sahihi. Matola hivi mimi kwa mfano, mimi unaweza ukaniaminisha kwamba wewe nikikuuliza kwamba Matola ana madhara gani pale? Yaani madhara ya moja kwa moja, achana na watu yani.
Watu wana
Nakuuliza sasa wewe, nipe madhara ya moja kwa moja ya Suleiman Matola.
tunafanya connection. Tunafanya connection sasa. Kwamba kila mwalimu anakuja, yeye yupo pale. Simba inateseka, yeye yupo. Lakini akiondoka mwalimu, wakati mkisubiria kumtafuta mwalimu mwingine, Simba inafanya vizuri. Ni kama yani kuna kodi anazificha, akiwepo yeye hafanyi ile kazi moja kwa moja kwa moyo mmoja.
No, kuna kawaida ya hawa wachezaji wetu, na sio wachezaji wetu, wachezaji wote wa mpira duniani. Kama inatokea kocha hawakutaki, basi watafanya kila namna wewe uondoke. Sijui unanielewa eh? Na ukishaondoka watavuja jasho kwa sababu ya kila mmoja kumuonyesha kwamba saa hizi dambwe halina mwenyewe, kila mtu anaweza kumiliki. Saa hizi namba haina mwenyewe, anayekuja mgeni, kila mtu anaweza kugombania namba. Kwa hiyo kama hujawa timamu, ukija kwa haraka haraka utasema mtu si ndio huyu, ukamwondoa nawe faa. Ndio maana nakuuliza sasa, huyu Matola akiondoka, kocha kaja ghafla binivu, akatokea mchezaji akajitoa kwa 50% na iko kipindi kinachokuja ni cha usajili. Huyu kocha akaona mchezaji si ndio huyu, huyu hafai. Kinachofuata nini? Atakatwa mchezaji mzuri, atabaki mchezaji wa hovyo. Kisha tutakuja kulaumiana kwa nini yule kaondoka. Nyumba haiwezi kwenda bila mwenyeji. Sijui umenipata?
Nakuelewa.
Kama ukikosa mwenyeji lazima mpotee.
Lazima mpoteane. Hata wewe ubobevu wako kwenye hii Galaxy. Umenipata?
Ndio.
Ndio muda mwingine kinachofanya hii ifanye vizuri. Galaxy inaweza ikawa inafanya vizuri kwa sababu yako wewe. Ila sasa ikitokea huyu mkuu wa Galaxy huyu akasema wewe si lolote si chochote, ujue kaibomoa taasisi.
Mfano huu unaleta kwa Matola sasa.
Sio kwa Matola, kwa yeyote mwenye mchango. Usimuondoe kwa hila.
Aondoke muda ukifika.
Mfano mwingine, mimi kidogo nimesogea sogea age. Fanya ishi na mkeo katika mazuri, mabovu, anakuvumilia hivi nini, sijui unajua. Ukija kumwacha kwa hila, ndugu yangu, umekwama. Yaani hamna sababu ya kusababisha wewe umpe talaka. Alafu ukaja ukampa tu kwamba kwa sababu umemwona mtu wa maana sijui nani kakupendeza kakupita barabarani yule kitu gani, umemwacha. Ujue umekwama.
Umeumia.
Akitoa chozi lake kwa halali, lazi yake inafika na inakuhukumu. Kwa hiyo muda mwingine kuna vitu vinaepukika.
Ndio kama hivi sasa.
Umenielewa? Kwa sababu mimi mpaka saa hizi sijaona sababu ya moja kwa moja. Na nikwambie tu, wapo wengine wanasema wakili chawa. Wapo.
Na kuna wengine
Hivi mimi ukisema mimi chawa, mimi na udogo wangu na madhara gani ndani ya Simba? Yaani mimi nilete madhara moja kwa moja kwamba Simba iathirike, Simba ipate matokeo, Simba mimi. Atakayeamini hivyo huyo ni kidogo ana matatizo ya akili.
Kwamba wakili anaweza kubadilisha kitu.
Hakuna jambo ambalo mimi naweza kuamua ndani ya Simba.
Kwa hiyo wakili, tumalizie hapo kwamba msimamo wako wewe kama ni Matola kuondoka ni wakati ukifika, kama unapendezwa zaidi ukiona kocha mkuu ni mgeni lakini msaidizi awepo pale kwenye benchi mzawa kumcholea ramani za soka la Kitanzania.
Kwanza umeanza vibaya. Ukisema msimamo wangu mimi, manake mimi nafanya maamuzi ya uongozi.
Hapana.
Usiseme msimamo wangu mimi.
Wewe unaungana na viongozi tuseme.
Mimi nipo kwa sababu ya Simba. Sawa eh? Ila Simba ni taasisi. Hii taasisi tumechagua viongozi. Umenipata? Kwa hiyo kama tumechagua viongozi manake tumewaamini. Hao ndio walomleta Matola, hao ndio watakayemuondoa nani?
Matola.
Hakuna namna nyingine.
Tuhame hapo wakili.
Kwanza umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Usije ukasema wewe msimamo wa wakili msomi kwamba Matola asiondoke. Haya, kesho viongozi wakimuondoa, msimamo wangu mimi uko wapi?
Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa.
Hakuna dili. Kwa hiyo tuache mihemko. Jua muda mwingine hasira zinaweza zikakufanya ukasema chochote, ukafanya chochote, baadaye ukaja kujutia. Kwa hiyo ile inakuwaga ni mihemko ya hasira. Umeelewa? Kama alivyokuja Dimitri.
Pantev, yes.
Tulimaliza maneno. Ile michoro msone michoro ile ni mifumo. Ndio tu wanasema.
Nakumbuka.
Lakini mwisho wa siku taasisi imeona hafai kuendelea. Timu ni kubwa kuliko yeye, hajui kuroteti kikosi, hajui yupi acheze namba gani namba gani, hata kama kaenda darasani lakini kashafeli. Simba sio Gaborone. Umeona? Simba club namba 5. Kwa kuna utofauti mkubwa sana wa Simba na vilabu vingine kama kina Namungo, kina nani, kina Yanga. Yaani unaweza ukaiongoza tu.
Sawa bwana wakili. Tumeona pia taarifa zikianza, baadhi ya watu wanakumbusha kile ambacho kiliwekwa kama ahadi na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Nadhani ilikuwa ni Yanga Day ile, wakatuonyesha mpaka hati kwamba after 100 days tutaona uwanja wa Young Africans umekamilika. Lakini mpaka sasa ni kama vile wanayanga wamejisaulisha, ni kama wamelewa sifa, wanasahau ahadi za kiongozi wao.
Hakuna mpiga dili kama huyu mshikaji.
Kama mambo ni mpigaji kweli kweli.
Mpiga dili, sio mpigaji, mpiga dili.
Hapo umewekaje sasa?
Yaani ulimi wake ni mtamu.
Yaani akiongea
Akiongea na kuvutia, baada ya hapo ni zero. Hakuna kinachofanyika. Akishaongea akamaliza. Yaani kwenye maongezi yake 15, wewe shika matatu, 12 achana nayo.
Yote imefuata na kulaghai.
Achana nayo. Porojo. Sio, umeelewa? Porojo.
Na ukitaka kuamini porojo, kwa hiyo nikukumbushe, sio hili mnazosema siku 100. Kigamboni uwanja waliotoa Makonda hajaenda magreda kule, hajaangusha miti.
Alienda. Ameangusha
Saizi ile miti haijarudi tena kama vile. Miaka mingapi mpaka saizi?
mingi tu kupo kama kuli.
Oh, academy itajengwa hapa sijui nini, michoro kutoka Ulaya. Hivi mimi nikuulize wewe, mchakato wa mabadiliko wa Yanga waliofuata Spain umefikia wapi?
Bado hajakamilika.
Umefikia wapi? Achana hujakamilika, umefikia wapi?
Hawajatoa,
Sisi tunaimbwa kwamba mchakato haukamiliki. Tunaambiwa 97%, tunaambiwa hivi. Je, wenzetu umefikia wapi?
hawakutoa takwimu bado wakili.
Hawakutoa na haitotoka.
Takwimu kwamba mmefikia wapi? Tunaendelea kusubiri.
Umeelewa? Tunaendelea mpaka muda wake utakapoisha.
Kusubiri.
Achana na hilo. Alisema wakati uchaguzi anachaguliwa pale. Alipokuwa anachaguliwa hata jiwe halijawekwa wakati kura zinapigwa.
Kama Cristiano alivyokuwa anapendekezwa au?
Ndio alivyokuwa anapitishwa. Sawa.
Alisemaje?
Alisema hivi, ndani ya uongozi wangu kabla sijaondoka kwenye uongozi wangu wa muda huu wa miaka 4. Yanga itakuwa inacheza kwenye uwanja wake.
Kaunda pale.
Sawa. Saizi kabakisha muda gani huyu mtu?
Sikamaliza na ni mwaka mmoja.
Huyu jamani Samjo.
Sa ni mtu aina gani huyo?
Samjo ni mtu
Mjanja mjanja.
mtu wa kurubuni rubuni watu nini kupata kitu alafu.
Anatembea.
Sijui umeelewa? Huyu jamaa ni fundi. Umenipata bwana?
Ndio.
Huyu jamaa hafai.
Au pengine wakili ubize, unajua ana vyeo vingi, kuna aka, kuna mjumbe wa kamati kuu ya FIFA.
Siku
Ni vyeo vikubwa hivyo, ubize unakuwa mwingi. Pengine hata mashabiki na wanachama Young Africans wanalielewa hilo, ndio maana wanaendelea kumpa muda.
no. Yanga, wanachama wa Yanga na mashabiki wake wenye akili ni wawili.
Kauli bado inaishi.
Haiwezi kufutika. Kwa nini? Wanachama wa Yanga kinachowafanya wafiche tu makando kando haya yote, hakuna kitu kingine chochote zaidi ya matokeo.
Kufanikiwa kule miaka 4 vikombe vile.
Baba, siku pale ikitokea
Kakosa ubingwa msimu wa kwanza.
madudu yatakayotokea pale,
Yanga kakosa ubingwa msimu wa pili.
utakuja unikumbuke. Sio msimu wa pili, msimu vuguvugu litakutokea msimu uliopita baada tu ya kufeli kwenye hatua ya makundi.
Mmoja. Mmoja.
Umeelewa? Ndio maana wakatumia nguvu kubwa sana kupata ubingwa wa Tanzania. Naweza nikasema nguvu kubwa iliyopitiliza, iliyojaa madudu ndani yake.
Walijua tungeukosa nao.
Uongozi wa TFF uondoke, sijui nani hatumtaki, sijui madudu kibao, si kwa bahati mbaya, ili wapate ubingwa, kwa sababu wangeukosa huku hawajaenda robo fainali, madudu yake yalikuwa hayatoshi yanafumuka pale. Kwa hivyo hili swala la kusema kwamba tumeahidiwa kitu fulani siku 100, siku hata wampe miaka 15, hakuna uwanja utakaojengwa pale.
Hatoboi. Na huyu ndo aliwaambia nyie uongozi wenu ni kuna changamoto. Good, poor governance. Au umesahau?
Mimi hakuna kitu ambacho nasahau. Nakumbuka, sawa. Ila mimi kama wakili msomi huwa nina kauli yangu napendaga kuitumia. Mjinga mpe sifa.
Mkamwacha.
Huyu jamaa ujue ni mjinga.
Kwake kunaungua.
Sawa eh? Huyu jamaa ni mjinga. Hizi sifa alizopewa ndio anaenda kuonyesha ujinga wake kule. Akienda kule analopoka ovyo ovyo, hajui chochote anachokiongea, analopoka, ule ni ujinga. Kwa hiyo mjinga mpe sifa.
Ya kwake anamshinda.
Tunapuuzia tu.
Shukrani sana wakili.
Hamna noma mzee.